Na nikukumbushe kwamba kikosi cha Simba tayari kipo nchini Dubai, kikiwa kinajiandaa kusogea kule nchini Misri, na Misri huko basi wanaenda kukutana na miamba ambao wanazitaka pointi 3. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa upande wa Simba kwa kuwa Al Ahly wenyewe basi wanazitaka pointi 3 ili waweze kwenda katika hatua ya robo fainali. Simba tiketi tayari anayo, hakuna wa kumshusha akiwa na alama zake 13. Nikwambie tu kwamba idadi ya wachezaji waliosafiri leo kwenda Misri, magolikipa ni Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim, mabeki akiwa Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erasto Edward Nyoni, Gadal Michael, Mohamed Hussein, Kennedy Juma pamoja na David Kameta. Viungo ambao wamesafiri basi ni Jonas Mkude, Rally Bwalya, Saidi Ndemla, Mzamiru Yassin, Luis Miquissone, Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, Francis Nyambura Kahata, Tadeo Lwanga, huku washambuliaji akiwa amesafiri Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahim Ajibu pamoja na Chris Mugalu ambaye huyu yeye basi ni jicho la kocha mkuu wa Simba Sport Club, unamzungumzia Didier Gomes da Rosa ambaye ni mchezaji anayemwamini sana katika wale wachezaji ambao ni mastrika. Basi hilo ndilo chaguo la kwanza, akiweza kuwaweka benchi kina John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Mpaka akipangwa Meddie Kagere, basi ujue hiyo mechi haina ukubwa ule, lakini mchezaji huyu ameonekana kwamba ndiye bora kwa upande wa kocha mkuu wa Simba kuliko mastrika wengine ambao wanaitumikia Simba Sports Club. Nikwambie tu kwamba basi hiyo ni good news kwa mchezaji Clatous Chota Chama kutajwa kuwa mchezaji bora wa wiki ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kikosi cha Simba kimetua salama Dubai na basi wanatarajia kuondoka asubuhi hii basi kuelekea na benchi zima la ufundi watapumzika and then asubuhi wataondoka kwenda Cairo, Misri kwa ajili ya Ijumaa kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Al Ahly. Nikwambie tu kwamba mchezo huo ni mgumu na ndio mahali ambapo Simba inaweza ikapata doa kidogo. Nazungumzia doa kwa sababu endapo tu watafungwa ndio utakuwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa kupoteza katika michezo 6 ambayo wameicheza kunako hatua ya makundi. Nikukumbushe kwa haraka haraka mchezo wa kwanza Simba Sport Club aliweza kucheza dhidi ya AS Vita kule Congo na akaweza kupata takribani alama 3 akiwa katika uwanja wa Congo. Lakini pia mchezo wa pili Simba Sports Club akiwa taifa mbele ya Waarabu Al Ahly, basi aliweza kupata pia pointi 3. Mchezo wa tatu aliweza kuelekea Sudani na akaweza kugawana pointi dhidi ya Al Merrikh. Lakini pia mchezo wa nne akiwa kwa Mkapa, Al Merrikh pia walishuhudia kipigo kitakatifu na wakaweza basi kutolewa kufungwa wakiwa hapa nyumbani. Lakini pia mchezo wa tano umepata kushuhudia juzi tu ambapo Simba Sport Club ameweza kumpiga magoli takribani 4 AS Vita wakiwa hapa nyumbani Tanzania kwa Mkapa. Hizo ndizo rekodi ambazo Simba Sport Club hajaweza kupoteza mpaka sasa hivi mchezo wa aina yoyote ile tangia ameweza kuanza. Basi tu na nikwambie kwamba Simba Sport Club ipo nafasi ya pili katika msimamo mzima wa timu zote 10, timu zote takribani timu 16 ambazo zimeweza kuingia hatua ya makundi na ambazo zitatolewa zitakuwa ni 8, lakini nikwambie tu Simba Sport Club ipo nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na Mamelodi. Kwa haraka haraka nitaenda kukusomea tu basi nafasi ambazo wapo Simba yuko wapi, kafanya nini, basi utaenda kuvisikia kupitia hapa hapa. Nikwambie tu kwamba nafasi ya 16 ipo Petro Luanda akiwa na alama zake ama na pointi yake moja tu katika michezo yote mitano. Lakini Al Merrikh akiwa nafasi ya 15 akiwa na alama 2 tu katika michezo yote mitano. Lakini TP Mazembe akiwa yupo nafasi ya 14 michezo mitano akiwa na alama 2 peke yake. AS Vita nafasi ya 10 tatu akiwa na michezo mitano alama 4, huku basi nafasi ya 12 yupo Al Hilal ambaye yeye amecheza michezo mitano na ana alama 4. Nafasi ya 11 ipo Teungueth ambayo yenyewe ina alama 4 pia. Nafasi ya 10 ni Zamalek akiwa ana alama 5. Nafasi ya 9 ni CR Belouizdad akiwa ana alama 6. Nafasi ya 8 ipo Kaizer Chiefs akiwa amecheza michezo mitano na ana alama 8, huku nafasi ya 7 ipo MC Alger akiwa na alama 8. Nafasi ya 6 ni Horoya akiwa na alama 8. Nafasi ya ambao tayari wamekwisha kuqualify hawa hawana upinzani wowote ule, iwe isiwe, tayari wamekwisha kwenda katika hatua inayofuata. Bana ni Al Ahly ambaye ana alama 8, kutokana na kundi lilopo basi ana asilimia, ana uwezo, anaruka yeye pamoja na Simba Sport Club. Lakini mwingine aliye qualify ni Esperance ambaye ana alama 10, lakini nafasi ambaye mwingine amequalify ni Wydad akiwa na alama 10, huku Simba Sport Club akiwa na alama 13 pamoja na Mamelodi akiwa na alama 13. Simba Sport Club pamoja na Mamelodi wamelingana kwa kila kitu isipokuwa tu wamepishana kwa magoli ya kufungwa. Simba Sports Club akiwa ameruhusu, akiwa Simba Sport Club akiwa basi yeye ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja, huku Mamelodi akiwa ameruhusu mara mbili. Kwa hivyo Simba Sport Club bado wamekuwa wao ndio bora zaidi, na ubora wao utapata kuthibitika pale ambapo Simba Sport Club itaenda kuvuka pia katika hatua ya robo fainali. Simba na Mamelodi ndio timu pekee zilizofikisha alama 13 ndani ya mechi 5, na Simba na Wydad tu ndio wameruhusu bao moja ndani ya mechi 5 katika timu 16 bora Afrika msimu 2020-21. Simba ni ya pili kwa ubora. Simba ni timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati kuingia katika top 5 katika ubora kati ya timu 16 bora. Mazembe na Vita nikukumbushe tu kwamba ziko nafasi ya 13 pamoja na 14. Bado nikwambie unachotakiwa ni kuendelea kutufuatilia Dream Online TV kwa kuendelea kupata update hii yote ya michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.